Today marks one year since the government launched the new Social Health Insurance Fund, SHA, which replaces the old NHIF scheme, aiming to make healthcare services more affordable and easily accessible to all Kenyans. However, Kenyans have had mixed reactions on regarding the implementation of this program. Here is the story.
Now one year since the government officially launched the new Social Health Insurance System, which includes the Social Health Authority SHA, promising to make healthcare services affordable and transparent for all citizens. Meanwhile, Kenyans have come forward with various opinions about SHA services, some criticizing SHA, saying the services offered are inadequate.
Inafanya lakini watu wanalia.
Watu wenye tumeregister SHA, mtu alikuwa akipata akiwa mgonjwa mara ya kwanza inamserve mzuri, lakini sasa akienda mara ya pili inakuja na kwama.
Mambo kuhusu SHA kwa hii mwaka moja, kwa sababu nimekuwa Kenyatta last week, wakaniambia ya kwamba itanisaidia. Nilikuwa huko na mtoto ambapo alikufia huko, nikawa SHA inisaidie.
Additionally, some have expressed concerns about the absence of SHA services in some private hospitals.
Serikali inafaa ituambie ni kwa nini hii SHA hospitali za hizi za private hazijakubali hii SHA, sababu ukiangalia huku ndani hospitali ziko karibu karibu. Sisi kama sekta ya bodaboda, mtu akipata ajali haraka haraka tunakimbiza kwa hizo private, kitambo uende kwa ile ya serikali.
Despite these challenges, there are those who have praised SHA, citing that it has simplified access to medical treatment.
Hii ni familia yangu, nimekaa kwa SHA kama mwaka mmoja hivi na SHA kutoka wabadilishe kutoka NHIF, SHA imetusaidia sana na mimi imeniokolea. Huyu mtoto ametoka kwa SHA na huyu mama kutoka atoke kwa maternity ni SHA.
On its part, the government has urged Kenyans to continue registering with SHA, emphasizing that it is addressing the challenges facing SHA. Kenyans have also called on the government to make reforms in the availability of SHA services.
One year after the launch of the new Social Health Insurance SHA, Kenyans call on the Social Health Authority to make reforms to better the healthcare services in the country. Rose Kaguku, KUTV.